Hatuwezi tukasema ya kwamba fisi huyu sijui hii nani hirizi hii pamoja na huu ushanga amejifungia mwenyewe. Hii haiwezekani hata kidogo. Hiyo ni ushirikina mkubwa.
Kama una fisi nyumbani umefungia, mwambie kabisa fisi, fisi nenda, hata kama ni fisi wa bibi yako, mama yako alikuachia, mwambie nenda kabisa.
Naam, mtazamaji, mwamba huyu hapa. Ukimwona katika makazi yako akiwa hai, basi ujue kazi unayo. Huyu ni fisi wa 17 kudhibitiwa na kuuliwa na kikosi kazi kutoka katika mamlaka za uhifadhi waliopo katika wilaya hii ya Itilima kuhakikisha wanawadhibiti fisi wote wanaohatarisha amani na usalama ya wakazi wa maeneo haya na mali zao. Ilikuwa ni msako wa poli kwa poli, pango kwa pango, msitu kwa msitu, usiku na mchana, na hatimaye fisi huyu akapatikana kwenye rada za askari hawa. Mtazamaji, Waswahili husema ukistaajabu ya Musa huenda hujayaona ya Firauni. Kinachoshangaza wengi mara baada ya fisi huyu kuuliwa ni vitu alivyokutwa navyo. Cha kwanza, fisi huyu amekutwa na ushanga shingoni, ushanga mweupe pamoja na hilizi. Yamkini umezoea kuona plate number kwenye gari, plate number kwenye pikipiki, lakini sasa hizi ni plate number zilizowekwa kwa fisi huyu. Fisi huyu amekutwa na alama ya jina kwenye paja lake, jina linalosomeka Mara namba 7, kiashiria cha kuwa fisi huyu ana vinasaba na masuala ya imani za kishirikina. Mtazamaji, serious kabisa, fisi huyu ana plate number, plate number yenye jina na namba. Naam, na hapa unaweza kuona ya kuwa yamkini yupo namba 6, namba 5, namba 4, namba 3, 2 na hata namba 1. Viashiria hivi kwa fisi huyu vinaonyesha kuwa fisi huyu huenda anatumika katika imani za kishirikina na wakazi wa maeneo haya. Moja kwa moja ni kuunganishe na wakazi wa maeneo haya usikilize na kuona ni kitu gani ambacho wanakizungumza kufuatia kushuhudia fisi mwenye namba, fisi mwenye jina, fisi mwenye ushanga shingoni na hilizi.
Sasa leo tumeshangaa kuona fisi akiwa na viashiria ambapo tofauti kabisa na fisi wanaoishi porini, kwa sababu hakuna fisi ambaye anayezaliwa na ushanga pamoja na hirizi, na hakuna fisi aliyo na maandishi, yaani maandishi yanasomeka hivi mara namba 7. Unaona, mara namba 7. Sasa hii ina maana ya kwamba kuna fisi namba 1 na fisi namba 2, 3, 4, 6, hii ni namba 7. Sasa haya ndio majanga yanayofanya matatizo mengi. Hili linashangaza sana waandishi wa habari. Hatuwezi tukafumba fumba, hii ni ushirikina. Hatuwezi tukasema ya kwamba fisi huyu sijui hii nani hirizi hii pamoja na huu ushanga amejifungia mwenyewe. Hii haiwezekani hata kidogo. Hiyo ni ushirikina mkubwa.
Nilikuwa sijui kwamba fisi waga anakula mtoto. Naona fisi anakula ng'ombe, naona fisi anakula mbuzi, lakini sasa hivi inaweza ikaacha ng'ombe ikakimbiza yule mchungaji anayechunga ng'ombe. Sasa hata watoto wetu tunawaambia kwenda kuchunga, yani tunaona mpaka kero tunaanza kufuata sisi wenyewe. Mtoto ameenda kuchunga, unashangaa mtoto kakimbizwa na nini? Kakimbizwa na fisi. Yaani tunatetemeka mno hata sisi wenyewe. Mtoto ameenda shule, unajua kwamba mwanangu kaenda shule, unasikia tu mtoto kakamatwa na fisi. Hawa sio fisi wa kawaida. Kama una fisi nyumbani umefungia, mwambie kabisa fisi, fisi nenda, hata kama ni fisi wa bibi yako, mama yako alikuachia, mwambie nenda kabisa.
Beatus Maganja, afisa habari wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, pamoja na maafisa wengine wanapita kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kutoa elimu kwa wakazi hawa juu ya madhara na hatari ya kumiliki wanyamapori kinyume na sheria.
Fisi 16 tulifanikiwa kuweza kuwadhibiti ili kuhakikisha kwamba sasa nyinyi wakina mama, mama zetu nyinyi ambaye hata wewe uweze kukimbia uweze kuwa salama. Na mpaka sasa, jana tulikuwa kijiji gani kiongozi wangu? Nyamalapa. Tunazunguka katika kila mapango na tumeweka mitego kuhakikisha hawa mnyama anapotokea basi tunamdhibiti. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kwanza mfahamu serikali yenu haijalala dhidi ya hii changamoto, inathamini sana maisha yenu. Asitokee mtu yeyote wa kuwadanganya na kuwaletea taharuki Kuonyesha kwamba serikali haiwajali wananchi.